Bwana asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitabu hapa ambacho nataka kusoma na Bwana atatusaidia. Kitabu cha Yohana ya kwanza sura ya 2 mstari wa 19. Biblia inasema, they went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they would no doubt have continued with us. But they went out that they might be made manifest that they were not all of us. Kitabu hiki kinamaanisha kwamba kuna watu ambao walikuwa wameacha watumishi wa Bwana. Kwa hiyo aliwaachilia kwa moyo safi, akasema ya kwamba walituondokea kwa maana hawakuwa wetu. Ikiwa wangekuwa wa kwetu, basi wangeendelea kukaa pamoja nasi. Lakini kwa sababu hawakuwa wa kwetu, ilidhihirika wazi wakati waliondoka ya kwamba hawakuwa wetu. Pendwa, kama kuna kitu kigumu katika maisha haya, sometimes ni kuachilia, kuachilia. Kuna watu ambao wameachwa katika njia aina mbalimbali. Kuna wengine ni watumishi wa Mungu, wameachwa na wapendwa wao, wakasema, wakaacha kanisa, wakasema ya kwamba hiyo kanisa haina msaada. Wengine hata uliwatoa mbali, lakini mwishowe walikuacha. Kuna wengine walikuwa wanachumbiwa ama wanachumbiana, wachumba wao wakawaacha na wakaenda. So Biblia, neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba usikuwe na hofu sana katika moyo wako, mbona alienda. My brother, my sister, you have done your best kufuatilia huyo mpendwa. Umefanya kulingana na uwezo wako kufuatilia huyo mpendwa ya kwamba uhusiano wenu urudi. Lakini jinsi ambavyo umejaribu kufanya, jinsi uwezavyo, ndivyo imezidi kushindikana. Nataka nikuhimiza namna gani siku ya leo ya kwamba jifunze kuachilia na Bwana atafungua mlango mwingine kule mbele. Pendwa, ni vizuri uelewe kwamba kuna makamba mengine ukikwamilia sana yatazidi kukuumiza mikono na yatakuletea majeraha mengine. Jifunze kuachilia mpendwa, kwa maana kama hakuwa ama huyo mpendwa ambaye amekuacha, kama angekuwa Mungu amemtengeneza ya kwamba atakuwa wa kwako, msaada kwako, angeendelea kukaa hapo. Maana kuna marafiki wengine ambao huwa wanaondoka wakati wa shida. Wakati wa raha mko pamoja, wakati uko na pesa mko pamoja, lakini wakati shida inaingia, basi anaingia kichakani. Usibakie hapo ukilia. Mungu anajua sababu. Mungu anaweza fanya njia nyingine. Mungu anaweza kutumia mtu mwingine kuendeleza kupeleka katika destiny yako. Ni vizuri uelewe ya kwamba sio kila mtu ambaye anakuja katika maisha yako ambaye anakuja kustay. Kuna wengine wanakujanga for such a period or for such a season. And if you don't understand those principles, utakwazika sana watu wakiondoka. Hata kama wewe ni mchungaji, ni mzuri uelewe ya kwamba kuna wapendwa, sio wapendwa wote ambao Mungu anawaleta hapo kanisani, ya kwamba wa stick hapo mpaka wakati miaka ijayo, miaka mingi. Kuna wengine Mungu anawaleta wafanyie deliverance, waombee watoke kwa shida, wafanikiwe, waendelee na maisha kule mbele. Kuna wengine Mungu anawaleta waokoke mikononi mwako, wahubirie injili waokoke, waende mahali fulani, wengine waanzishe ministry yao. Kuna wengine Mungu anawaleta ya kwamba wakae na wewe, mkae katika ministry mpaka hiyo ministry utakapokuwa mzee. So wewe unapaswa kuelewa ya kwamba hata mtu akiondoka na ni mpango wa Mungu, unapaswa kumbariki, haupaswi kuanza kumlaani. Vile vile katika marafiki katika maisha tulio nayo siku ya leo, kuna marafiki ambao Bwana anawaleta katika maisha yako kwamba wakufikisha stage fulani kisha waondoke, na tena Mungu ataleta wengine wa kushikilia hapo na kuendelea. Sasa wewe ukibakia focus yako inaendelea kwa wale ambao walikuwa wakufikisha stage fulani na waondoke, basi itakuwa vigumu Mungu kufungua mlango mwingine kuleta wengine wa kuendelea kule mbele. Ndio umesikia Biblia imesema kwamba waliondoka maana hawakuwa kwetu. Kuna marafiki wengine hata sio Mungu anawaleta kwa maisha yako. Kuna wengine hata ni shetani anawaleta ili ya kwamba wakutupishe ambao ukose kufikia to your destiny. Kama destiny yako inataka ufanye bidii sana na juhudi, shetani anaweza fanya mpango wa kuletea watu wa kurelax, watu wa kutokutia nguvu katika kufuatilia maono yako na makusudi yako, watu wa kukuvunja moyo, watu wa kuona kama unateseka wanaona tu iko sawa.
Watu wa kufurahia wakati unalia. Shetani analetanga pia marafiki na mnakaa tu pamoja, lakini wakati wanaona, wakati unajaribu kusisitiza juhudi na bidii ulio nayo kwa maono yako, mnakosana. Anakuvunja moyo, anakuambia wewe huwezi fungua hiyo biashara. Hiyo biashara inataka matajiri. Hiyo wewe huwezani nayo, hiyo inataka wenye pesa. Anakuvunja moyo yani. So Bible inasema ya kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu. Kwa hiyo mpendwa, nataka kuongea na mtu ambaye ameachwa akahisi ya kwamba moyo wake umevunjika sana. Kuna watu wanaachwa mpaka wanaona ni kama future imeishia hapo. Mpendwa, future haijaishia hapo. Mungu ako na mpango mwingine. Hata kama wewe hauna mpango mwingine, Mungu ako na mpango mwingine. So you better trust in the Lord ili ya kwamba accomplish huo mpango mwingine alio nao kwa sababu ya maisha yako. Because our God is a faithful God. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Amesema ya kwamba walituacha kwa maana hawakuwa wetu. Kama umeachwa, huyo hakuwa kwako. Mungu anatayarisha njia nyingine. Vile nimesema tu, kuna makambo mengine, kuna kamba zingine ukikwamilia sana, instead uvute hiyo kitu ambao unaivuta, hiyo ndio itakuvuta na itakurarua mikono, itakuacha na majeraha katika mwili wako. Kuna watu ambao wanaweza kuondokea siku ya leo na ukaona breakthrough kubwa katika maisha yako, na kuna watu ambao unaweza ungana nao siku ya leo na wakaleta failure katika destiny yako. So ni vizuri ujue kuchoose marafiki ambao unatembea nao na wale ambao unakaa nao, na ujifunze pia kuachilia wale ambao wameondoka na ukaona Mungu ndiye ameruhusu ya kwamba watu hawa wakaondoke. Maana usipoachilia utajifungia baraka na utafanya Mungu akose kuingilia katika hilo pengo na atafute mtu ambaye wa kureplace. Pendwa, vile nimesema, wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, Mungu alikuwa amekusudia Musa awafikishe mahala pale alipowafikisha, ili ya kwamba wakaendelee na Joshua. Na Musa alipofikia wafikisha mahala pale alipowafikisha, mishoni yake ikawa imeishia hapo. Sasa Mungu akamchukua, na hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu. So alipowafikisha mahala pale, kabidi Yoshua aendelee kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Wewe labda umefikishwa na huyo rafiki yako ambao unalia amekuacha mahali ambapo Mungu alikuwa amesema akufikishe. Kwa sababu hauelewi bado unalia kwa sababu gani alikuacha, kwa sababu gani sasa hata akumbuke vile ulimfanyia mambo mazuri, mbona akumbuke mahali ulimtoa? Hiyo yote usikumbuke mpendwa. Tazame Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Maana hata pasipo hiyo rafiki hiyo kuingilia katika maisha yako, bado ulikuwa unaishi, bado ulikuwa unapumua, bado ulikuwa na afya. Kwa hiyo ambia Mungu akupatie neema ya kusimama imara na kuzidi kumtumainia na kuzidi kumngojea. Wengine hata wanafutwa kazi kwa sababu ya mpango wa Mungu. Sio kila kufutwa kazi ambako mpango wa shetani, tafadhali. Saa ingine Mungu anaweza taka ukuwe mfanyabiashara mashuhuri, lakini kwa sababu anaona umekwamilia ile kazi ya mshahara 20,000 ama 15 sana, na haoni kama kuna njia nyingine anaweza tumia kutoa mahali hapo, anasababisha uvutwe. Ndio ukae nyumbani miezi mitatu ufikirie, akili yako ianze kufikiria kile kitu unaweza fanya ambacho kinaweza kaleta manufaa katika maisha yako. Mnapokaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnapata idea, mnasahau ile kazi. Unalia, ni kweli unaweza lia mwezi wa kwanza, kwa nini ile kazi iliisha na ilikuwa kazi nzuri. Lakini ukikaa kaa, Mungu anaanza kupatia idea, now you can do this, you can do that, you can do this, you can do that. Na kupitia hiyo idea na kufanya practically, ndio sasa Mungu anakulocate katika ile position ambaye alikuwa anakusudia kukulocate. Na sasa unaanza kuwa aligned na the divine purpose and the will of God. Ndio maana nakwambia mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Bwana. Bwana akubariki sana mpendwa. Sijui umeachwa na nani. Sijui nani amekuondokea katika maisha yako akaenda kujipanga akasema ya kwamba sasa wewe hakutambui. Lakini have courage in God. Bible sema kwamba some trust in chariots, some trust in horses, but we will remember the name of the Lord of hosts. Kuna watu ambao wanaamini katika marafiki sana. Hata rafiki anaweza kufeli. Pendwa, watu wanaweza kufeli katika dunia hii, but our God can never fail us.
So put your trust in the Lord. Daudi anasema we will remember the name of the Lord of hosts. Wengine wanaweka imani yao katika magari makubwa, wengine katika farasi, wengine katika marafiki, wengine katika magodfather, lakini sisi tutakumbuka jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki sana. Jackson Siome pale YouTube, tafuta PST Jackson Siome. Kuna channel mahala pale ambayo iko na uimbaji, na ukisikiliza huo uimbaji na mafundisho, Bwana atakubariki sana. Unaweza subscribe, like, share and watch, and God bless you. Bwana akubariki sana.